Mwanamichezo mwenzangu, uhali gani? Karibu sana kwenye kurasa pendwa za Ayoma Media. Huu ni wakati mwingine ambao huwa tunakutana kuangazia yanayohusu michezo, na mwanamichezo wako hapa ni Super Diego Nixon Bon. Yes, leo hii kubwa na tunaenda kuangazia kinachoendelea ndani ya timu ya wananchi Young Africans ambao wanakuwa na mchezo dhidi ya Ihefu, lakini hilo tuweke pembeni, tuangazie ule usajili ambao wanazidi kuufanya baada ya kushusha beki kitasa. Tunafahamu kwamba Young Africans wamekuwa wakimtumia Yannick Bangala kwenye nafasi ile ya ulinzi pale, akiwamo anamsaidia majukumu Dickson Job pamoja na Mwamnyeto. Amekuwa akitumika kama beki wakati kwa takriban mechi nyingi kutokana na majeraha ambayo alikuwa yanamsibu Mwamnyeto pamoja na masuala mengine ya kiufundi. Na kwa hivi sasa ninavyokueleza ni kwamba tayari Yanga wameshusha chuma kingine kutoka Mali. Yes, nyota huyu wanamuita Mamadou Doumbia. Yes, moja kati ya nyota ambao wana profile kubwa sana, wana wasifu ulioshiba kwenye michuano tofauti tofauti, alikadhalika mchezaji mwenyewe ameshiba kwelikweli. Lakini sasa naomba nikupitishe kwenye mambo 10 ambayo huwa yanaandaliwa na Ali Shaban Kamwe. Yes, tunafahamu kwamba Ali Kamwe yeye ni mchambuzi wa soka, ni mwanamichezo mwenzetu, alikadhalika yeye ni afisa habari wa kikosi cha wananchi Young Africans. Na kwa hivi sasa naenda kukupitisha kwenye kile ambacho yeye amekizungumza ama kugusia kufuatia usajili huu wa Mamadou Doumbia. Yes, na mambo 10 yako kama ifuatavyo. Yes, mambo 10 usiyoyajua usajili wa Doumbia, na nukuu kile ambacho Ali Kamwe ameweza kukiainisha. Namba 1, Yanga imesajili Mamadou Doumbia baada ya kununua mkataba wake kutoka timu ya Stade Malien ya Mali. Sio usajili wa bure au mkopo. Hiyo ni namba 1. Namba 2, kwa mara nyingine tena Yanga imeonyesha msuli wa kiuchumi kwenye soko la usajili na nguvu kubwa ya ushawishi kutoka kwa Rais Engineer Hersi Said. Kwa kifupi, Rais wa Yanga Hersi amethibitisha yeye ni Pele wa usajili barani Afrika. Namba 3, Doumbia ni beki tegemeo wa timu ya Stade Malien na nahodha wa timu ya taifa ya Mali inayoshiriki mashindano ya CHAN inayoendelea kule Algeria. Ni kwa nini usajili huu ni mkubwa sana kwa Yanga na ligi ya Tanzania kwa ujumla? Namba 4, kitendo cha Doumbia kusaini Yanga, tafsiri yake ameichagua jezi ya wananchi na sio mashindano ya CHAN. Yaani Mamadou Doumbia amevutiwa zaidi na project ya Yanga ambayo ina mengi mazuri ya kumwendeleza kama mchezaji. Namba 5, ni usajili mkubwa kwa ligi ya Tanzania. Pia huyu ni nahodha wa timu ya taifa ya Mali ya ndani. Yes, hapa amemaanisha kwamba timu ya taifa ya Mali kwa wachezaji wanaoshiriki michuano ya ndani, yani wachezaji wanaoshiriki kwenye ligi kuu ya nchini Mali. Usajili huu umeshtua sana Afrika na umefanya wengi kuona thamani na ukubwa wa ligi yetu kupitia usajili wa Doumbia. Namba 6, nini Doumbia anakwenda kukiongeza Yanga? Kwanza ni uzoefu. Mamadou alikuwepo kwenye kikosi cha Mali kilichocheza CHAN mwaka 2021, mashindano ambayo Mali walikwenda hadi hatua ya fainali. Namba 7, uzoefu wa wachezaji wengi wa kimataifa kuanzia Diarra, Doumbia, Bangala, Juma Shabani, Mayele, Aziz Ki na wengine unawapa Yanga nguvu kiufundi kwenye mashindano ya CAF msimu huu. Wanaweza kuota makubwa zaidi. Namba 8, Doumbia hatakuwa mchezaji mgeni Yanga, tayari atamkuta Diarra, kipa aliyewahi kucheza naye kabla kwenye mashindano tofauti tofauti. Kiufundi hapa Yanga wamefanya usajili mkubwa na kwa umakini sana. Namba 9, msimu huu Yanga wameruhusu mabao 10 kwenye ligi kuu. Asilimia kubwa ni mabao yaliyopatikana kwa mashambulizi ya mipira ya juu.
Ubora wa Doumbia kwenye aerial balls utakuja kutibu tatizo hili. Aerial balls hapa anamaanisha ile mipira ya juu. Namba 10. Yanga imeongeza upana na ubora wa kikosi chao unaokwenda kumpa option nyingi Profesa Nabi kwenye mbinu zake. Sasa yani Kibangala anaweza kusogea namba 6 na popcorn zikalika kama kawaida. Anamaliza hivyo kwa hayo mambo 10, huku pale kwenye NB akiweka hii ndiyo tofauti ya usajili mkubwa na usajili wa muuza tumbaku wa Lebanon, akiweka hapo emoji ya kucheka akiwa anaonekana kuwa na furaha kubwa. Yes, hayo ndiyo mambo 10 ambayo Ally Kamwe ameweza kuyaainisha kumuhusu Mamadou Doumbia, raia huyu wa Mali anayekipiga Stade Malien ambaye kwa sasa ni mwananchi rasmi. Alikadhalika Young Africans wenyewe vile namna ambavyo wamekamilisha usajili na kwa nini wameenda kumsajili Mamadou Doumbia, takwimu zake zikoje, ana uzoefu wa kiasi gani, anaenda kuipatia nini Young Africans. Tumeweza kuangazia hapo kwenye hiki ambacho alikuwa ametoka kukieleza hapa. Niliyokufikishia updates hizi ni mimi Super Diego, mwanamichezo mwenzio Nixon Bon, ambaye huwa sichoki kutwa kucha. Mimi kazi yangu ni kukuhabarisha wewe unayetufuatilia, wewe mwanafamilia wa Ayoma Media, kuhakikisha kwamba hupitwi na kitu. Shukran sana, mpaka wakati mwingine. Karibu mwanawani.